Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, tunaendelea na kipindi chetu cha maisha ya ndoa. Vipi tutapata furaha kwenye maisha yetu ya ndoa? Kuna vijana wetu ambao wataka kuoa, kuna wengine waliooa, kuna wengine ambao wanapata matatizo na shida. Namna gani tutapata mafanikio? Insha Allah ni kipindi muhimu. Wale watakao kuoa kabla hajaoa ni muhimu insha Allah. Kuna darsa kadhaa, iwe ni kama training course, wanaiangalia mwanzo mpaka mwisho, atakuwa yuko tayari sasa kuoa. Manake ni kama driving, ikiwa driving test, kupeleka gari, ikiwa utachukua tu gari ya babako ama ya rafiki yako uende moja kwa moja, utaua watu. Na hivyo hivyo ukiwa utachukua tu majukumu ya mwanamke wa watu mlete ndani ya nyumba yako bila ya sunna, bila mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila kujua majukumu yako, ndio utasikia baada muda kidogo umemregesha kwao, talaka imepatikana, na kumbe kulikuwa na mambo madogo ungeyajua, ungejua namna ya kuhandle shida kama hizo. Insha Allah leo ni kipindi cha 15. Sasa ni kwamba wewe umefika nyumbani kwako, wewe ni mpya, mwanamke ambao hamukuishi pamoja, hamukukaa pamoja. Si hao wengine wanavyofanya, hatukubaliwi kwenye sharia, kwenye dini yetu. Mtu utasikia mtu ameishi na mtu sijui mwaka mzima, wengine miaka 30, utasikia wengine mpaka miaka 40. Kuna wengine tumewaona kwenye safari zetu, mtu yuko miaka 70 na mke wake ana 75, ama yeye yuko 75, mke wake hata utasikia tunaoana sasa, sasa ndio tutaka, tumekaa muda mrefu sasa, tumejuana vizuri sasa, ndio tunafanya harusi yetu. Hayo in between yote itakuwa ni zina, na sisi hatukubali. Wala taqrabu zina, msikurubie, acha kuyafanya, hata msikurubie kabisa. Sisi yetu tumepangiliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawe ni ya halali, kwa njia ya halali, mpaka umefanya nikaha, uko tayari kuchukua majukumu yote, ndio utakuwa umekabidhiwa na walii wake, ndio sasa majukumu ni juu yako. Sasa kuna mambo gani ambayo yahitajika kwa mwanamume kwa ndani ya nyumba yake sasa, na kuna mambo gani yahitajika ni muhimu kwa mwanamke ndani ya nyumba yake? Kabla hayo yote, Mtume sallallahu alayhi wasallam tumeambiwa ndiye kiigizo chema, ni kama kioo. Ukiweka kioo ukaona kuna kitu kwenye macho yako, utasafisha, utajisafisha vizuri. Mwanamke akitaka kujipamba anaweka kioo, anahakikisha ndio unaona hapa kuenda vizuri, anarakibisha. Na sisi tunaambiwa kioo chetu kwenye maisha yetu, tukitaka furaha, tukitaka mafanikio duniani na akhira, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwamba kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo chema kwetu sisi. Hasa tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, ar-rasulu zawjan, aliishi vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam kama bwana kwa wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake akhlaqi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabia zake njema, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa, upole aliyokuwa nayo na tabia mzuri alizokuwa nazo, na tumeamrishwa na Mola wetu tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, liman kana yarju Allah, kwa yule mwenye kutaka radhi za Mwenyezi Mungu wal yawmal akhir na kutaka mafanikio hapa duniani na akhira, basi tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam anasema, kullu ummati yadkhuluna aljanna, umati wangu wote wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa mwenye kukataa. Na wakauliza masahaba wa Mtume wa sallam, waman yaba ya Rasulullah, nani atakaye kukataa pepo? Qala man ata'ani dakhala aljanna, mwenye kunitii mimi ataingia peponi. Waman asani, na mwenye kuniasi mimi, faqad aba, hakika huyo amekataa kuingia peponi. Sasa twende pamoja tuingie kwa nyumba ya Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam, tumwangalie alikuwa ana muamala gani na akiishi vipi na wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sifa hizi tutaziangalia inshallah, sifa 10 za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo alikuwa nazo akiishi na wake zake. Kuna nyingi sana, wacha tuzungumzie hizi tu inshallah. Kana sallallahu alaihi wasallam yuhibbu zawjata, Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwanza alikuwa akimpenda yule mke wake, akimwonyesha mapenzi mke wake na akimweleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na sahaba Sayyidina Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu ardah, akaambia ya Muadh, wallahi inni la uhibbu, mimi ewe Muadh, mimi wallahi nakupenda, nakupenda. Na ametuamrisha sallallahu alaihi wasallam, anasema mmoja wenu akimpenda mwenzake yoyote amweleze, amwambie kwamba mimi nakupenda. Hasa na mke wako pia mweleze, mwambie mimi nakupenda. Mtume wa sallam akiwaeleza kwamba anawapenda, kusema kwamba I love you, ama kumwandikia message mzuri ya furaha, ama si kwamba nakusema kwa ulimi tu, vitendo zako pia zionyeshe kwamba unampenda, atazidi na yeye kukupenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na Sayyidina Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayu nnasi ahabbu ilaika, ni nani ambao unampenda zaidi wewe? Qala Aisha, mimi nampenda Aisha, mke wangu Aisha. Qila min arrijali, kwa wanaume unampenda nani zaidi? Qala abuha, mimi nampenda babake, Sayyidina Abu Bakr, maanake nampenda babake Aisha, Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardah. Sasa moja kwenye jamaa wa Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anhu alikuwa hapo. Sayyidatuna Aisha alipokuja, alikuwa hayuko nyumbani, alipokuja akakimbia kumweleza, akaambia wajua leo ametokea nini? Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, wewe unampenda nani zaidi kabisa kwenye watu wote, unampenda nani? Akakuchagua wewe kwamba anakupenda wewe. Hasa yule mwanamke atasikia vipi ukimwonyesha yale mapenzi? Je, atakuwa tu kama mnyama awe tu anakuumiza? It is impossible. Therefore Mtume sallallahu alaihi wasallam akimpenda na akisema alhamdulillahi alladhi razaqani hubba Aisha, namshukuru Mola wangu alioniruzuku mimi mapenzi ya Aisha. Aisha atasikia vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema hivi kwamba yuampenda sallallahu alaihi wasallam? Tukitaka furaha, tukitaka mafanikio, tukitaka tupate nyumba yetu ya ndoa iendelee vizuri, kuna mambo kama haya yalotajwa kwenye Qur'ani, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Lazima ipatikane utulivu ndani ya nyumba, tutakuja kueleza. Lazima yapatikane mawadda, mapenzi. Lazima mupendane, kila mmoja ampende mwenzake. Lazima ipatikane kusikitikiana. Msikitikie mke wako, uwe na sikitiko na yeye, msikitikie, uwe na sikitiko kwa mume wako. Maskini mume wangu amekwenda kutafuta riziki, pengine amefukuzwa kule kazini, aondoke hapo, abebe mzigo hapo, aende kule, aende wapi kupata riziki. Amechoka, hahitaji tena kwamba na wewe nini hizi takataka ulizoleta wewe nini, hujui amepitia mangapi mpaka kupata hayo. Na wewe pia uwe na sikitiko kwa mke wako, maskini ananyonyesha, maskini amenipikia, maskini si chakula gani hichi, mbona machumvi hivi na manini. Mtume asala alikuwa akipenda kile chakula akila, kama hakupenda polepole tu akiwacha. Hizi sifa mzuri mzuri ndizo zitasababisha ndoa yetu iwe yenye kudumu. Atasamuhu, kusameheana, hakuna asiyokosa. Huyu mwenzako na wewe ni watu wawili separate, thinking zenu ni separate. Sasa kuna mara nyingine huyu atakosa kidogo, kuna wewe pengine utakosa kidogo. Lazima tuwe na sifa ya kusameheana.
Ndio tunaweza kuendelea. Lakini ukijaza machuki, maneno manini kwenye moyo wako mpaka umshike, wakumbuka mwaka jana ulinifanya hivi, mwaka juzi sijui ulikuwa na hivi, wewe kazi yako, utakuwa hamwendi mbali. Lazima muwe wenye kusameheana. Ataghaful, kuna mambo mengine we mwanamume hata kama umeona jifanye kama hukuelewa, funga tu jicho lako moja, wacha mambo yapite, wacha mambo yaende. Sifatu tanazul, mara nyingine usiwe tu nini, kuna mambo mengine wacha, shuka chini kidogo, jitulize, samehe, wacha mambo yaende na yataenda. Sifa ya kwanza hiyo ni mahaba alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, mapenzi kwa wake zake, na akiwaonyesha kwa sifa zake, vitendo zake, na akiwaeleza kwa ulimi wake. Fanya hivyo, yatasaidia sana kwenye ndoa yako. Ya pili ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa romantic. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaonyesha mapenzi ya ajabu. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha wardaha alipoolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kueleza mwenyewe, alikuwa bado mwili wake hakubeba nyama nyama kidogo, si mnene mnene sana. Alisema tulikwenda safari za dawa, iwe ni safari za vita za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema kwenye kurudi kwenye safari, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia masahaba, tangulieni, nendeni mbele, muniwache mimi na mke wangu hapa nyuma. Asema tumewacha tu mimi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaniambia tufanye racing mimi na wewe, tuone nani atashinda, nani atashinda. Sema twende. Aisha kafurahi, akawa amefanya racing na Mtume na nguvu zake, ana spidi mzuri, akamwacha yule mke wake kumtangulia. Aisha akafurahi kwamba mimi nimekushinda, akafurahi sana. Na mara nyingine Mtume wa sallam akangojea baada muda mrefu, wamekwenda safari, kwenye kurudi akaambia masahaba, tangulieni mbele, niwacheni mimi na Aisha. Akamwambia Aisha, onaje leo tukafanya tena msabaka hivyo kwamba racing, tukimbie tuone nani atashinda. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo pia akaenda mbio akamshinda, akaambia hadhihi bitilka, hili ni ya ile ulionishinda, sasa score zetu ni 1-1. Sasa ni muhimu utoke na mke wako, pengine ufanye mambo kama haya, pengine muende walking together, holding hands together, muenda beach walking together, mahali ambapo hakuna mahali mambo ya haramu wala nini, uende. Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwenye romance yake kumwonyesha mapenzi mke wake. Sayyidatuna Aisha anasema alipokuwa akinywa, nikinywa mimi kwenye ile ile glasi, ataichukua angalie mdomo wangu umedara wapi, basi naye atakunywa na hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam mmoja kwenye wake zake anasema mimi nilikuwa siwezi kupanda farasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiweka goti lake chini, akasema kanyaga goti langu hapa upande. Leo wewe ukimfungulia mke wako gari mlango mfano, ukifanya hiyo racing, ukifanya mambo kama haya, utaonekana wewe mzuka, mambo gani haya wewe? Wewe mwanamume wewe rijal wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya. Sayyidatuna Aisha asema mapenzi yetu yalifika daraja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akipiga mswaki, akiutumia ule mswaki wake, akinipa mimi kwenda kuosha, nikiutumia mimi mwanzo pia. Anasema nilikuwa, Sayyidatuna Aisha anasema tulikuwa tukioga pamoja, tukipigania lile kopo la maji, nani ata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo yote akifanya kwamba wazidi kupendana. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, pindi unapomwingilia mke wako usiende kinyamanyama tu kwenda kumvamia, pole pole, qaddimu li anfusikum, pole pole, muonyeshe mapenzi, maneno mazuri, maneno matamu, na mpaka ummalizie hamu yake mke wako. Sio wewe umemaliza hamu yako ukawa unamwacha vile vile ukaondoka. Haya yote ni kutuonyesha romance na mapenzi Mtume sallallahu alaihi wasallam. La tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yusaidu zawjata. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimsaidia mke wake ama wake zake, alikuwa ni mwenye kusaidia ndani ya nyumba sallallahu alaihi wasallam. Alipoulizwa Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wardaha, ma kana yasna'u an-nabiy fi ahlihi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akifanya vipi na wake zake, alikuwaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alisema Sayyidatuna Aisha, qalat kana yakunu fi mihnati ahlihi, alikuwa ni mwenye kusaidia kwenye kazi za nyumbani Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni kwenye kufua, ikiwa ni kwenye kusafisha, ikiwa ni kwenye kuosha vyombo, ikiwa ni kwenye kama mbuzi wake kumkamua na mengine na mengine nyumbani. Sayyidatuna Aisha anasema fa idha hadarati salatu kharaja, mara moja kishadhiniwa alikuwa akienda zake, lakini nyumbani he was romantic and he was very simple and very helpful. Leo sisi tukionekana twamsaidia mke wetu kwenye kufua, kwenye kumwangalia mtoto, kwenye kumsaidia kubadilisha pampers, pengine kwenye kuosha vyombo kidogo huku yapika na nini, utaonekana si mwanamume kamili. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alikuwa akifanya, ndiye kiigizo chema sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa yuajaribu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam awe na smile, kana dhahaka, ni mwenye kujaribu kucheka na wake zake, mwenye smile mzuri kwa wake zake, akijaribu azitie furaha kwenye nyoyo za wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama la nne, sifa ya nne muhimu, na sisi mwanzo ya tatu, usiingie nyumbani na shida zako za nje, umefura, utaki kujulikana, utaka wewe kupasuka na nini. Ukiingia ingia na furaha, hizo shida ulizopata nje wacha mlangoni. Ukiingia cheza na watoto wako, cheza na mke wako, furahi na nini, insha Allah Mwenyezi Mungu atawazidishia. Kana wafiyan maa zawjatihi, Mtume sallallahu akiwatendea wema, akiwalipa wema wake zake. Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wa ardaha akasema, ma ghirtu ala ahadin min azwaji nabii sallallahu alaihi wasallam, sijamwonea yoyote wivu kwenye wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma ghirtu ala Khadija, kama nilivyomwonea Khadija mke wake mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Khadija asema nilimuonea wivu sana na yeye ilhali alikuwa amekufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu nini? Likathrati dhikri nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akimtaja sana kwa wema wake, na mpaka akichinja mbuzi ama akichinja alikuwa akiweka sehemu fulani ya ile, akasema mpelekeeni fulani na fulani, hao ni rafiki zake Khadija mke wangu. Mpaka Sayyidatina Aisha radhiyallahu anha wa ardaha kwa wivu wake akamwambia Mtume wa sallam, ni kama hakuna mwanamke kabisa kwenye dunia isipokuwa ni Khadija. Akasema Khadija ni Khadija, Khadija alinizalia watoto sita mimi, kwenye watoto wake saba isipokuwa na Ibrahim aliozaliwa na Mariatul Qibtiya, na yeye alikuwa na wake tisa Mtume wa sallam. Hasa alisema Mwenyezi Mungu ameniruzuku watoto kwa Khadija, ilhali na kwa wengine ameninyima. Mwenyezi Mungu amenitolea Khadija mali yake yote kunipa, ilhali nilikuwa maskini mimi mwana kijana wa yatima. Mwenyezi Mungu alinipa Khadija kuniamini, na watu walipokuwa wamekataa kuniamini. Khadija ni Khadija. Mtume akionyesha mapenzi ya Sayyida Khadija na kulipa mema aliyomfanyia Khadija na kumtaja kwa wema. Sifa ya tano muhimu sana, ikipatikana kuna mafanikio mazuri sana kwenye maisha ya ndoa ni al-ihtiram, kupatikana heshima, kuheshimiana, respect. Kana yahtarimu zawjata, Mtume sallallahu alikuwa akimpa respect, ihtiram, sharaf Mtume sallam wake zake. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwauliza mshawara, mimi kwamba nataka kufanya hivi na hivi, waonaje? Mtume sallam tuliambiwa ama ameambiwa masahaba zako, watu wako, washawiruhum fil amri, washauri na wao kwenye mambo yako. Na Mwenyezi Mungu aliwasifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, wa amruhum shura bainahum, na mambo yao huwa wanashauriana. Ni muhimu sana, mshauri mke wako, mshauri mume wako, waonaje mume wangu, leo tupike nini, leo tufanye nini, twaenda hivi, twaonaje, waonaje hivi.
Itakuwa anaona kwamba una respect ile opinion yake. Ndio tusifanye yale mambo. Kuna watu wanaosema shawiruhunna wa khalifuhunna, washawiri hawa wanawake lakini mwakhalifu. La, usifanye hivyo, si hivyo walivyokuwa wakifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au wengine wakisema isalha, muulize huyo mwanamke, waf'al al-aks, wewe fanya opposite. Akikwambia fanya hivi, wewe fanya vile vingine. Tusifanye hivyo, lazima tuwe na respect na wake zetu, ndio na wao watarespect zile opinion zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Sulhul Hudaybiyah. Sulhul Hudaybiyah, Hudaybiyah ni mahali fulani kabla kufika Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka na masahaba zake kutoka Madina. Alipofika Hudaybiyah, watu wa Makka wakaja wakawa waliwakataza kwenda kufanya umra. Wanasema bado kuna waadui, kuna vita na nini, lazima tupatikane, tuandikishane. Wakakaa kuandikishana kwamba utakuja mwakani kufanya tena hiyo umra, mwaka uno hatuwakubali. Alafu yoyote mtu wetu akisilimu akija Madina mtamrudisha, wenu akija kwetu hatumrudishi, na mengine. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekubali, akaambia masahaba tutowe ihramu, tunyowe, turudi zetu. Masahaba akaona jambo kama hilo ni mzito sana, wameudhika sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye ameudhika kwamba hawamsikizi. Hapo akaingia kwa mke wake Ummu Salama akaambia, halakatil mu'minun, waumini wameangamia, nimewaeleza jambo na wakawa hawataki kusikiza. Na ni shida kutoka Madina mpaka Makka, joto, jua kali, kuwa miguu na kutembea na mafarasi na nini, kufika mpaka hapo kwamba wamekatazwa. Saidina Umar akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, sisi ndio tuko kwenye haki? Akasema naam, lakini wacheni tuende. Basi kushauriana na yule mke wake, mke wake akamwambia, wewe si hataki kusikiza, wewe nenda mtafute kinyozi, nyoa, fungua ihramu yako na chinja, na wao pia watafuata. Akaenda akafanya vile vile, na wao wote masahaba wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha Mtume alirespect ile opinion ya mke wake. Sasa lazima tuwe na heshima na wake zetu, tuwe na heshima na ahli zao. Mamake muheshimu yule mama, amekuzalia yule mtoto, amekulelea mpaka tayari ankuletea nyumbani kwako, yaweza kufua, yaweza kupika, kukufurahisha, kulala na wewe kwa njia halali. Usimfanye yule mama ni adui yako. Yule wewe, mapenzi ya mke wako lazima pia na mamake uwe na heshima na wao, wapende na wazazi wake. Na vile vile mwanamke awe na heshima na ahli yako, na yeye akuheshimu, si mbele za watu mara anakutolea maneno, anakutukana mbele za watoto na nini. Hizo zitasababisha matatizo na shida kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifa ya sita kwenye hizo 10, yatajammalu li zawjatihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijipamba kwa wake zake. Sayyidina Anas ibn Malik radhiallahu anhu arda akasema, sijadara mkono ambao uko soft sana kushinda hariri kama mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Aisha mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, hutodara mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sipokuwa siku hiyo mzima mpaka jioni yake mkono wako utanukia vizuri sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akinukia vizuri sana, akilikuwa akiingia nyumbani alikuwa akihakikisha hanuki mdomo, akipiga mswaki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya hivyo. Sayyidina Abdullah ibn Abbas tulivyoeleza mbele akasema, mimi napenda kujipamba kwa mke wangu kama vile mimi napenda yeye kujipamba kwa sababu yangu. Lingine la saba, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na subra. Haya mambo mawili yakapatikana, ndoa nyingi zitasurvive, zitaenda mbali. Kuheshimiana, ihtiram, na subra, kubebana, kustahimiliana, kuelewana, kusameheana. Sasa kila mmoja, mwanamume hukosa, mwanamke hukosa.
Shida si lile kosa, how to deal with the problem. Si kwenda wewe shida kosa pengine ni dogo sana, utakwenda utamtukana, utakwenda mbele za watoto makelele manini, na yeye areact aanze kukupiga. Kumbe shida ilikuwa ndogo sana, mungekuwa mmechukua time, ama mmoja wenu akawa amevumilia akafanya subra, mambo yangepita. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana haliman, alikuwa ni mwenye subra sana sallallahu alaihi wasallam. Na lazima ni muhimu kwa mwanamke na mwanamume wakitaka ndoa yao iendelee vizuri wawe na subra. Mwanamume mwenye subra ni mwanamume mwenye sifa mzuri sana. Sasa la muhimu, wakati utakapokuwa umekasirika, yatakana subra, usitukane. Hakikisha usitukane. Wewe ujue kwamba ukikasirika umetawaliwa na shetani. Wewe mwanamke ukimwona mume wako amekasirika, wewe tulia, jaribu kumsaidia. Ametawaliwa na shetani, muokoe, alafu ndio uzungumze na yeye vizuri. Lakini usiwe yeye amepanda na wewe ukapanda. Hapo kutakuwa moto, ni moto waka wewe unautia petroli. Wewe moto huzimwa na maji. Wacha atulie. Ni kama moja alivyosema, chai kimoto sana hakikuchomi ukiwacha kitulie kidogo, kipoe kidogo, ukinywa hakikupoi, hakikuchomi, lakini kiwe kimoto sana ukachukua nini, utachomeka. Hasa tahadhari sana, usitukane. Kuna wengine hutukana, wengine mpaka ufika daraja ya kupiga, utampiga yule mwanamke na yeye arushe kitu na nini. Wala usione kwamba makelele manini ndiyo yatasaidia. La, lazima hata majirani mpaka watoto wenu wasijue kwamba mna mashakil. Mmoja wenu akiwa amekasirika, mwingine amtulize, ampumbaze, apate kutulia. Ama kama mwenzako hutaka kuachwa peke yake, atulie. Usiwe hapo ndio watafuta haki zako, wewe ni hivi na hivi, mambo yatakuwa yanakwenda vibaya. Tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam na alivyokuwa akisamehe. Unaambiwa siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na Sayyida Aisha radhiyallahu anha wardaha, yuko nyumbani kwake, ni siku yake, alikuwa ana wageni. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mke wake mwingine Sayyidatuna Zainab bintu Jahsh, kuna chakula fulani Mtume akipenda alimpa mfanyakazi kumpelekea. Sayyidatuna Aisha alipojua kwamba kimetoka kwa mke wake, mke mwenza, akakitupilia mbali hivi na akavunja, akaingia ndani ya rumu yake huku yualia. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakwenda kwamba wewe umeniaibisha mbele za watu, wewe ni hivi. Alikwenda tu mbele za masahaba yuacheka na akaambia, mama yenu amekuwa na wivu kidogo, mvumilieni mama yenu. Na akaenda akamtuliza tu mke wake sallallahu alaihi wasallam. Ama sifa ya 8 kwenye sifa 10, kana yuallimu zawjata, Mtume wa sallam alikuwa akiwafundisha. Ni jukumu muhimu sana kwa mwanamume kumfundisha mke wake. Mke wako hakikisha unamfundisha, kila akijua ndio kila maisha yatakuwa simple zaidi. Atajua haki zako, atajua namna ya kuwalelea watoto wako, atajua namna ya kumwabudu Mola wake. Na wewe sasa, ikiwa wewe unajua, fundishe. Ikiwa wewe hujui, mchukue mahali majalisul ilm, mahali ambapo watu wanafundishwa. Ikiwa wewe huwezi wewe kumfundisha wala kumpeleka, basi mwache akiomba ruhusa kutaka kwenda kujifundisha, mwache aende. Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaona Sayyidatuna Aisha na masahaba wengine wanawake wake zake Mtume kina Umm Salama, kina Sayyidatuna Hafsa, wamepokea hadithi nyingi sana na wamejifundisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tufanye bidii, kila akiwa na ilmu zaidi mke wako atakuheshimu zaidi, atakufanya subra zaidi, atakulinda zaidi, atajilinda zaidi na machafu na mengine. La tisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye sifa 10 tumeingia ndani ya nyumba yake kumuona na kuwasikiza wake zake alivyokuwa akiishi nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam yaadilu baina zawjati, alikuwa ni mwadilifu sana baina yake zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaka kusafiri anafanya Vote Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya kura, yule atakayoshinda ndio atakwenda, si kwamba huyu ndio mzuri, huyu ndio nampenda zaidi, nitasafiri na yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutahadharisha. Hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu arda, akasema man kanat lahu imra'atani, mwenye kuwa na wake wawili ama zaidi ya wawili, famala ila ihdahuma, akawa amependelea, akawa mambo yake yote hufuatilia, hulalia tu kwa upande moja tu hivi, jaa yauma alqiyamati wa shiqquhu mailun, atakuja siku ya kiyama naye ubavu wake umepotoka hivi. Sasa ni hatari sana, tufanye uadilifu. Ukiwa wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia ama umeingia kuoa zaidi ya moja, hakikisha uadilifu. Na Mtume wa sallam alikuwa ni muadilifu, si kwamba anampendea huyu zaidi ama anampa huyu zaidi kuliko huyu, analala kwa huyu zaidi kuliko huyu. Alikuwa ni muadilifu, na sisi lazima tumfanye Mtume ni kiigizo chema. Ya kumi muhimu sana, ikiwa umekasirika, hata ukasirike kiasi gani, kana sallallahu alayhi wasallam la yadribu imra'atan qat, hajapiga hata siku moja kuinua mkono kumpiga mke wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam hata siku moja hakupiga mwanamke wala mfanya kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatina Aisha alisema hata siku moja hajainua mkono. Usione wewe una nguvu, yule mwanamke ukaona unaweza kumpiga, kumuumiza, wengine ukwambia ona mkono mpaka umefura, nimemtandika leo atanitambua. La, wallahi, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiinue mkono huyo mama aliyokuzalia, huyo anayokusafishia, huyo anayokupikia, huyo anayokuwa analala na wewe kwa njia ya halali, kukulinda na haramu. Muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, usiinue mkono wako kuwa unampiga. Hizo ndizo sifa 10 za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aloishi nazo na wake zake, na kila na sisi tukiwa tunamfuata Mtume wa sallam tutapata mafanikio kwenye ndoa zetu, iwe ni romance, iwe ni mapenzi, iwe ni ihtiramu, iwe hizo nyingine zote waadilifu Mtume wa sallam, iwe ni kuwafundisha wake zetu, iwe ni subra, iwe ni kuwapambia wake zetu, iwe ni kuwashauri wake zetu. Zote hizi huchangia kupatikana furaha na maelewano na maendeleo mazuri kwenye maisha ya ndoa. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki kumfuata mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, atupe taufiki kuendelea vizuri na ndoa zetu inshallah taala, atupe mafanikio wenye shida tabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ape mafanikio ya ajaze furaha kwenye majumba zetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.